Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kimbunga kikubwa kimepiga kwenye jimbo la Samar, Philippines na kusababisha vifo vya watu 20. Dazani za watu walioendelea na maandamano India ya kupinga sheria mpya wakamatwa na polisi. Hujambo, karibu kupata habari katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Kimbunga kikubwa kimepiga kwenye jimbo la Samar, Philippines na kusababisha vifo vya watu 20 na kulazimisha wengine kuhama nyumba zao, hali iliyoharibu sherehe za sikukuu ya Krismas nchini humo ambako kuna Wakristo wengi wa dhehebu la Katoliki. Watu wengine zaidi ya 25,000 walikwama katika vituo vya usafiri baharini na viwanja vya ndege wakati huu wa msimu wa sikukuu. Mafuriko na mmomonyoko wa udongo umetokea katika vijiji kadhaa na kuharibu nyumba, kuangusha miti na kukata nyaya za umeme. Vifo vingi vimeripotiwa vimetokana na watu kuangukiwa na miti na kuzama kwenye maji. Jimbo la Samar ndio limeharibiwa vibaya na kimbunga hicho, lakini kuna miji mingine 7 iliyokumbwa na mkasa huo, taarifa zinasema. Maafisa wa polisi, jeshi na watu wengine wa msaada wa kujitolea walitumia muda wote wa Krismasi kujaribu kuokoa watu na kutoa msaada mbalimbali kufuatia kimbunga hicho. Dazani za watu walioendelea na maandamano India kupinga sheria mpya wamekamatwa na polisi kwenye mji wa New Delhi leo. Waandamanaji walikuwa wakiimba nyimbo za kumpinga Waziri Mkuu Narendra Modi na chama chake cha Janata Party. Wengine waliondolewa katika eneo na kusindikizwa kwenye mabasi. Katika mji wa Mumbai, mjukuu wa Bhimrao Ambedkar aliyeshiriki kuunda katiba ya nchi alishiriki katika maandamano ya kupinga serikali. Maandamano mengine pia yalifanyika huko Bangalore na Kolkata jana Alhamisi. Waandamanaji wanapinga sheria mpya inayoruhusu Wahindu, Wakristo na dini nyingine ndogo ndogo walioko India kinyume cha sheria kupata uraia wa nchi bila kuwahusisha Waislamu. Takriban watu 23 wamekufa tangu maandamano yalipozuka na maelfu wengine wamekamatwa tangu sheria ilipopitishwa wiki mbili zilizopita. Wakati huo huo, miongoni mwa waandamanaji nchini India wanaopinga sheria yenye utata ya uraia ambayo wakosoaji wanaita ni dhidi ya Waislamu ni maelfu ya wanafunzi wa kike na wanawake wa Kiislamu wa Conservatives ambao ni mara chache sana hujitokeza hadharani. Sheria hiyo inawaengua Waislamu katika makundi 6 ambayo yataharakisha kupewa uraia kwa watu kadhaa kama wamekimbia mateso nchini Pakistan, Bangladesh na Afghanistan. Hadija Riami anasoma ripoti kamili ya mwandishi wa Sauti Amerika Anjana Pasricha.
Fozia ni miongoni mwa kundi la wanafunzi wanaoandamana mjini New Delhi wakiitaka serikali kufuta sheria mpya ambayo inazungumzia dini kama kipengele cha kupata uraia kwa walio wachache wanaokabiliwa na mateso katika nchi jirani.
India उन्हें एक्सेप्ट करेगी CAA के according.
India itawakubali watu kutoka imani zote za dini isipokuwa Waislamu. Hii inaleta ukosefu wa usawa. Serikali inaharibu muundo wa msingi wa nchi hii.
Baadhi ya wanawake wanapiga kelele uhuru nje ya chuo kikuu cha Jamia Millia Islamia, lakini hawaonyeshi nyuso zao. Wanawake, kina mama, vijana na wazee wamejiunga na wanafunzi hao. Si kawaida Waislamu hawajawahi kuongoza katika maandamano nchini India, na wanawake wengi wa Kiislamu hukaa mbali na maeneo ya umma. Hivi sasa idadi yao imeongezeka huku kukiwa na hofu kwamba sheria mpya itawatenga Waislamu na kuwafanya raia wa daraja la pili. Serikali imeitetea sheria hiyo kuwa ni hatua ya huruma, lakini juhudi za kuzima maandamano zimeongeza ghadhabu. Mtoto wa kiume wa Rabia ni miongoni mwa wale ambao wamejeruhiwa katika maandamano ya hivi karibuni wakati polisi walipoingia maktaba ya chuo kikuu hicho.
हम जिस लिबास में हैं, इस लिबास में।
Wale ambao huvaa kama hizi zetu mara nyingi wanatokea katika majumba yetu, lakini hii imekuwa mbaya, haidhibitiki. Ndiyo maana nimetoka nje. Mpaka watakapoifuta sheria hii nitakuwa naendelea kuandamana.
Waandamanaji pia wanaitaka serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi ya Kihindu kufuta mipango ya kuandikisha raia katika daftari maalum ambapo wananchi wote nchini India watatakiwa kuwasilisha ushahidi kuhusu uraia wao. Serikali imetoa uhakikisho kwamba Waislamu nchini India hawatapoteza uraia wao, jambo ambalo limeshindwa kutuliza hofu Kwamba hawataenguliwa kutokana na sheria mpya ambayo inawafanya wawe katika mazingira yasiyo ya kawaida.
Yeah, why do we have to prove our
Kwa nini kwanza kabisa tuthibitishe uraia wetu? Mababu zetu walipigania taifa hili.
Waandamanaji wameungana na wasio Waislamu ambao wanahofu kuwa sheria itaharibu utamaduni wa India wa jamii yenye mwingiliano wa watu wa makundi tofauti.
Mimi ni Mhindu, lakini sheria hii itaniathiri kwa sababu raia wenzangu na wanafunzi wenzangu wameathiriwa na hili. Katika muda wote wa mwaka mmoja na nusu hapa Jamia, nimekuwa na marafiki wa Kiislamu. Nimeshirikiana nao katika kula pamoja, nimekwenda majumbani mwao wakati Eid na nimesherehekea sikukuu zao.
Tunasubiri tuone iwapo maandamano haya yataendelea, lakini yanadumaza hofu inayoongezeka miongoni mwa Waislamu na wakosoaji wa Modi kwamba serikali yake inaendelea mbele na ajenda za chama cha Hindu Nationalist. Khadija Riami, VOA, Washington.
Watu wengi walikusanyika kuangalia angani wakati eneo zima la mashariki mwa Asia hii leo likionekana kupatwa kwa jua kulikojulikana kama gurudumu la moto kukiendelea. Katika jimbo la Riau, watu waliangalia tukio hilo la aina yake wakitumia darubini maalum na miwani, huku wengine wakifanya maombi katika kile walichojulikana kama kupatwa kwa jua lote. Kupatwa huko kulipelekea kubadilika kwa jua na kugubikwa kwa zaidi ya dakika 2 na ghafla kufanya anga yote kuingia kizani. Tukio hilo lilionekana katika maeneo ya India, Pakistan, Thailand mpaka Indonesia. Polisi mjini Moscow wamevamia tena ofisi za Alexei Navalny ambaye ndiye mpinzani mkuu wa Rais Vladimir Putin na chama kinachotawala nchini humo. Polisi walivamia ofisi ya chama chake hii leo, kwa mujibu wa msemaji wa upinzani. Navalny amefungwa jela mara kadhaa katika miaka ya karibuni kwa sababu ya kuandaa na kushiriki maandamano yaliyopigwa marufuku. Taasisi yake ya kupambana na rushwa imetoa ripoti kadhaa zikiwashutumu maafisa wa juu nchini humo, akiwamo waziri mkuu Dmitri Medvedev. Dharuba kubwa iliyoambatana na mvua nyingi na upepo mkali imesababisha uharibifu katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Mvua hizo na upepo ziliangusha ukuta mkubwa wa makaburi ya Kiyahudi na kuharibu makaburi kadhaa na mawe ya makaburi hayo. Makaburi hayo katika eneo la wilaya ya Sodeko mjini Beirut ni ya zamani tangu mwaka 1820 na ndiyo inajulikana kama makaburi pekee ya Wayahudi huko.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi yake itapeleka majeshi kusaidia Libya iliyo katika mgogoro wa ndani. Erdogan alisema hayo baada ya kukutana na kiongozi mwenzake wa Tunisia Kais Saied kujadili juu ya ushirikiano kati ya nchi zao na mzozo katika nchi jirani ya Libya. Rais Erdogan alifanya ziara hiyo ambayo haikutazamiwa ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha uhusiano na nchi zinazopakana na bahari ya Mediterranean, ambako Ankara imekuwa na ugomvi na Ugiriki juu ya rasilimali nje ya pwani ya kisiwa cha Cyprus. Abdu Shakur Abud na ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Rais Tayyip Erdogan anasema amefanya ziara hiyo ya kushtukiza katika juhudi za kutafuta njia za kusitisha mapigano nchini Libya ambayo anasema yanasababisha matatizo makubwa kwa kanda zima. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa pamoja na Rais Kais Saied, alisema walizungumzia juu ya ushirikiano kati ya nchi zao na namna ya kumaliza mapigano nchini Libya.
Bizim Libya'da bir an evvel
Tulipata nafasi ya kujadili kuhusu njia za kushirikiana kuweza kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Libya kwa haraka iwezekanavyo, kuanza tena utaratibu wa kisiasa.
Rais mpya wa Tunisia Saied alichukua madaraka baada ya ushindi mkubwa mwezi Oktoba, na Rais Erdogan ni kiongozi wa kwanza kumtembelea huko nchini Libya kwenyewe tangu mwezi Aprili. Jeshi la taifa la Libya LNA liloundwa na jenerali aliyeasi Khalifa Haftar anayeshikilia sehemu ya mashariki ya nchi limekuwa likijaribu kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Tripoli, lakini hadi hivi sasa juhudi hizo zimekwama, ingawa kundi hilo linaungwa mkono na Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Russia, wakati serikali inayotambuliwa kimataifa ya Tripoli GNA inaungwa mkono na Umoja Mataifa na kupata msaada kutoka Uturuki na Qatar. Bunge la Uturuki liliidhinisha siku ya Jumamosi mkataba wa ushirikiano wa usalama na kijeshi iliyotoa saini na serikali ya Ankara na ile ya Tripoli ya GNA mwezi uliopita. Erdogan ameapa kuongeza msaada wa kijeshi kwa GNA ikihitajika inapopambana na kiongozi wa eneo la mashariki Haftar.
Yani Libya'daki bu olumsuz gelişmeler sadece Libya'da kalmıyor.
Athari za maendeleo mabaya nchini Libya hazibaki ndani ya nchi hiyo pekee, bali inaduru pia nchi jirani, na Tunisia inakuwa ya kwanza, kwani iko katika mstari wa mbele.
Aynı zamanda komşu ülkeler ki başta Tunus burada ciddi manada rahatsız oluyor.
Ni lazima pawepo na usitishaji mapigano Libya kwa haraka iwezekanavyo.
Türkiye ise böyle bir daveti aldığı zaman
Wakati huo huo, serikali ya Moscow mwezi uliopita imekanusha ripoti ya gazeti la New York Times kwamba imewapeleka wamamluki kuungana na Haftar katika vita vyao, na Umoja wa Mataifa umemtuhumu kiongozi huyo mwenye ushawishi mkubwa kwa kuandikisha wapiganaji kutoka Sudan. Uturuki imekosolewa na jumuiya ya kimataifa kwa mkataba huo na GNA na mkataba tofauti wa mipaka ya bahari iliyotoa saini mwezi Novemba. Ugiriki imekashirishwa na mkataba huo ikieleza kwamba inakiuka sheria za kimataifa, lakini Ankara inadai lengo ni kulinda haki zake katika kanda hiyo na itaambatana kabisa na sheria za safari za baharini za kimataifa. Abdu Shakur Abud, Sauti America, Washington.
Maandamano ya kupinga serikali huko Iraq yameendelea jana Jumatano, washiriki wakipinga uteuzi wa waziri mkuu na kuomboleza kifo cha mwanaharakati maarufu Taher Al-Taib alikufa baada ya gari lake kupigwa na milipuko Desemba 15. Maandamano hayo yalikuwa katika mji wa Diwania ambako waandamanaji walivamia ofisi zinazoungwa mkono na vyama vya kisiasa vya Iran. Waandamanaji walitangaza ushindi wiki hii wakati bunge lilipopiga kura ya kupitisha mageuzi ya sheria ambazo zitakuwa na ushawishi wa madai ya waandamanaji. Lakini wengi katika upinzani wanasema bado kuna mengi yanastahili kufanywa. Maandamano ya kupinga serikali yamekumba mji wa Baghdad tangu Oktoba mwaka huu, watu wakipinga rushwa, huduma mbovu na ukosefu wa ajira. Takriban watu 460 wamekufa na maelfu wengine wamejeruhiwa tangu maandamano yalipozuka. Na waandamanaji wa Hong Kong wamekusanyika kwenye eneo la maduka kwa siku ya tatu mfululizo kwa ajili ya maandamano ya Krismasi. Waandamanaji wanaofunika nyuso zao walijazana kwenye mji wa bandari wa Tsim Sha Tsui hivi leo Alhamisi na kusababisha baadhi ya maduka kufungwa. Polisi wa kutuliza ghasia waliwatia mbaroni watu kadhaa na kuwahoji juu ya maandamano hayo. Mwanamume mmoja alionekana akisindikizwa na maafisa wa polisi nje ya eneo hilo la maduka na kuingizwa kwenye gari la polisi. Maandamano ya Hong Kong yalizuka mwezi Juni juu ya pendekezo la sheria ambayo inataka kuwapeleka washukiwa wa uhalifu China bara kujibu mashtaka, na hivi sasa maandamano yamegeuka kwa dhidi ya serikali kudai demokrasia kamili kwa eneo hilo. Habari nyingine ni kuhusu watu kutoka kila nyanja ya maisha waliokusanyika nchini Indonesia katika jimbo la Aceh hivi leo Alhamisi kwa kumbukumbu ya miaka 15 ya tetemeko kubwa la ardhi na tsunami kwenye bahari ya Hindi. Sherehe hizo ambazo zilijumuisha sala kwa ajili ya waathirika ilifanyika katika kituo cha mikutano mjini Sigli, kaskazini mashariki mwa Aceh. Tsunami iliua zaidi ya watu 160,000 nchini Indonesia peke yake, huku vifo vingi vikitokea huko Aceh. Katika sherehe hizo, kaimu gavana wa Aceh Nova Iriansyah amesema anazishukuru zaidi ya nchi 150 ambazo zilihusika kusaidia ukarabati wa ujenzi mpya katika nchi hiyo. Miaka 15 baadaye, watu wengi walirejea kuishi katika maeneo ya pwani ambayo ama kwa hakika yanaitwa Red Zone ndani ya kilomita 2 za ufukwe ambao ulipigwa vibaya sana na tsunami. Serikali za mitaa zimeonya watu wasisahau janga hilo na vile vile kwenda kuishi kwingine kwa matarajio kuwa huenda tsunami nyingine itatokea. Lakini watu wengi wamepuuza ushauri huo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutarudi baada ya muda mfupi, lakini usisahau kwamba katika sehemu yetu ya pili huwa tunakuwa na burudani. Leo ni Alhamisi na kama ulivyozoea kumwona Harrison Kamau, siku ya leo utasikia sauti ya Idi Ligongo katika eneo zima la burudani. Tutarejea baada ya tangazo hili.
Hi, hi, you just hi, hi, hi.
Chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani Baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Barabara kabisa, ukiwa bado unaendelea kusherehekea sikukuu ya Christmas. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wakati uteuzi wa kugombea urais nchini Uganda ukiwa unakaribia, mwanasiasa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ameapa kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais. Wine anaueleza utawala wa miaka 33 wa Yoweri Museveni kuwa ni wa kidikteta. Kwa upande wake naye Museveni wakati huo anamwelezea Wine kama adui wa maendeleo. Hadija Riami anasoma ripoti ya Halima Athmani kutoka Kampala.
Mwana muziki wa Uganda ambaye hivi sasa ni mbunge Bobi Wine, kuna kipindi aliwahi kujulikana kama rais wa ghetto kwa uungaji mkono anaopata kutoka kwa wakazi wa maeneo ya watu wa hali ya chini. Lakini mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka ambao Wine alitangaza kuwa atampa changamoto Rais Yoweri Museveni kuwania nafasi ya juu katika serikali. Katika mahojiano maalum na VOA, Wine anasema ameamua kuwania uraisi kwa sababu Museveni amepoteza uhusiano na vijana wa Uganda.
He believes that the way to deal with our generation is to deal with the young man that represents it, that's Bobi Wine, blocking my musical shows, blocking me from any public interaction, trying to make it hard for me to speak to the people out there.
Naamini kwamba njia ya kukabiliana na kizazi chetu ni kupata kiongozi ambaye anajishughulisha na vijana, ambaye ni mimi Bobi Wine. Kujaribu kufanya iwe vigumu kwangu mimi kuzungumza na watu walioko huko, kwa maoni yangu inaonekana ni kupambana na mzimu ambao hawawezi kuugusa.
In my opinion, he seems to be fighting.
Wine na wafuasi wake wanamwelezea Museveni ni rais ambaye tangu mwaka 1986 amekuwa ni dikteta tu. Kwa upande wake Museveni anamwita Wine ni adui wa maendeleo kwa sababu anawaomba watu wa nje kuto kuja kuwekeza nchini Uganda mpaka kuwepo na mabadiliko ya uongozi. Serikali imetumia polisi kuwapiga na kuwamwagia maji ya pilipili waandamanaji ambayo anajulikana kama Kamulali ili kuzima matamasha ya Wine na kuvunja maandamano ya wafuasi wake. Museveni amesema mamlaka inahitaji kuwa na nguvu zaidi.
We now need manpower for the riot police.
Tunahitaji wafanyakazi zaidi katika kikosi cha polisi wa kutuliza ghasia kukabiliana na baadhi ya wateja wetu katika mji huu, kwa sababu tunataka itumike kihalali na sio kuua mtu yoyote.
Lakini Museveni pia anajaribu kujihusisha na vijana wadogo na kwenye maeneo ya watu wa kipato cha chini, eneo ambalo wakosoaji wanasema amelipuuza. Mwezi Oktoba alimteua mwanamuziki mwenzake Wine, Mark Mugembe, ambaye anajulikana kama Buchaman, kama mshauri wa rais kwa masuala ya ghetto.
So the ghetto president has no party.
Rais wa geto hana chama, maendeleo hayana rangi, ni kwa Waganda wote.
The development has no color. It is for all Ugandans.
Nasimama hapa kuiokoa Uganda.
That why I stood up to save Uganda.
Niko huko ili kuiunganisha baina ya serikali na watu wa geto.
Yes, I'm just there to connect.
Wachambuzi wanasema kupanda haraka kwa Bobi Wine katika siasa kunatokana na vijana kuchoshwa na ahadi za uongo.
So this wave we are seeing is a strong statement from the young passions that, man, there is a raw deal.
Kwa hiyo wimbi tunaloliona ni taarifa nzito kutoka kwa vijana. Hiyo ina maana kuna makubaliano fulani.
There is a raw deal in this you're telling us, and I think we're going to confront it.
Wanatueleza kuna kitu kitakachotokea. Nadhani tutakabiliana nacho.
Tume ya uchaguzi ya Uganda imepanga uteuzi wa wale watakaogombea uraisi utakuwa Agosti 20 mwaka 2020, huku wote Wine na Museveni wakitarajiwa kuteuliwa kuwakilisha vyama vyao katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka 2021. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wafugaji wa Kisomali na wakulima wameitaka serikali yao na jumuiya za kimataifa kuwasaidia kulinda mazao, ardhi na mifugo yao kutokana na tishio la nzige ambalo limesababisha wengi kuishiwa na chakula cha kulisha familia zao. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Abdallah Hassan ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa, ana watoto 9 wa kuwalisha, anategemea mifugo yake ya mbuzi 100 ili kujikimu kimaisha. Lakini uvamizi wa nzige ambao tayari wameharibu maelfu ya hekta za mazao na ardhi ya malisho nchini Somalia, katika uvamizi ambao mbaya sana kuwahi kuonekana kwa kipindi cha miaka 25, hivi sasa umesambaa hadi Dhusamareb ambako Hassan anaishi hivi sasa.
Daaba uu hoos tago marka oo wadankiina saatan bahashaan
Nzige wameharibu ardhi yote ya malisho ya mifugo, na mimi nina wasiwasi mkubwa kwamba mifugo yangu itakumbwa na njaa na hatimaye kufariki, kwa sababu hawa nzige wako kila mahali na wanalichukua eneo lote.
wax yaraan u qarsaarannahay hadda, waa
Wafugaji wa Kisomali na wakulima wameitaka serikali na jumuiya ya kimataifa kuwasaidia kulinda mazao yao na ardhi isivamiwe, jambo ambalo limewafanya watu wengi kukosa chakula kuzilisha familia.
wax yaraan u qarsaarannahay hadda, waa
Tuko tayari kujaribu wenyewe na kutumia kile ambacho tunacho kupambana dhidi ya hawa nzige.
dhaba kastoo dhan ku socdaa,
Hatupati msaada wowote kutoka kwenye serikali kuu au mashirika ya misaada, lakini hatuwezi kupambana nao kwa sababu idadi yao ni kubwa sana na hawadhibitiki.
wax yaraan u qarsaarannahay hadda waa.
Nzige tayari wameharibu hekta 70,000 za ardhi nchini Somalia na nchi jirani ya Ethiopia na kutishia mgao wa ugavi chakula katika nchi zote mbili na maisha katika jamii za mashambani. Shirika la chakula na kilimo FAO limesema wiki iliyopita kuwa huu ni uvamizi mbaya sana kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 70. Tatizo la nzige ni kubwa sana kuliko FAO ilivyotabiri hapo awali na limekuwa baya sana kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha na mafuriko kote Afrika Mashariki, ambapo mamia ya watu wamepoteza maisha katika miezi kadhaa iliyopita. Wataalam wanasema mshtuko ni mkubwa sana kwa mwenendo wa mabadiliko ya hali ya haraka ya mabadiliko ya hali ya hewa katika eneo hilo.
Na wabunge wa Nigeria wanaangalia miswada miwili ambayo inafuatilia matamshi kwenye internet na kurasa za mitandao ya kijamii. Waungaji mkono wa miswada hiyo wanasema kuwa inalenga kutokomeza matamshi ya chuki na habari za uzushi. Mwandishi wa VOA Timothy Obiezu ametuandalia ripoti inayosomwa hapa na Patrick Nduwimana.
To deposit. Deposit. I want to vibrate.
Muungano wa makundi ya kiraia na ya kutetea haki za binadamu nchini Nigeria waliandamana kwenye bunge la taifa ambako wabunge wamependekeza mswada wa mitandao ya kijamii na mswada wa kukataza matamshi ya chuki. Kundi la wabunge liliwasilisha miswada hiyo miwili mwezi Novemba kwa lengo la kutokomeza habari zisizo za ukweli na itikadi zenye msimamo mkali ambazo zinaweza kutishia usalama wa taifa na kuzima imani ya umma kwa viongozi wa kisiasa. Hata hivyo, wapinzani wanasema miswada hiyo pia inaweza kukandamiza utoaji maoni huru. Takriban theluthi tatu za watumiaji wa mitandao, takriban milioni 113 nchini Nigeria, wanao akaunti za mitandao ya kijamii.
These two bills will continue to also hamper.
Miswada hii miwili itaendelea pia kudumaza haki za Wanigeria kuzungumzwa kwa uwazi, kitu ambacho ni muhimu sana. Tulikuwa na mahakama nchini Nigeria ambayo ilikuwa ndiyo tegemeo la mtu wa kawaida, lakini hivi sasa mahakama inatumiwa na watendaji nchini Nigeria. Kwa hiyo tegemeo la mwisho na tumaini alilonalo mtu wa kawaida hivi leo ni mtandao wa kijamii, na hivyo mmoja wa miswada hii miwili inataka kumwondolea.
Kiasi cha theluthi moja ya Wanigeria, takriban milioni 113, wanatumia internet na wana akaunti za mitandao ya kijamii. Kwa miaka kadhaa, akaunti hizi zimekuwa zikitumiwa kuzungumza kwa uhuru dhidi ya sera za umma na maafisa wa serikali. Kama sheria ya mitandao ya kijamii ikipitishwa, wanaodhaniwa ni wakosoaji huenda wakatakiwa kulipa kiasi cha dola 825 au kutumikia kifungo cha miaka 3 jela, wakati wale wanaotoa maneno ya chuki huenda wakapewa adhabu kali zaidi. Raia wanasema miswada hiyo imevuka mpaka.
I think it's a misguided priority.
Nadhani serikali imekosea kuweka haya mambo kuwa ni kipaumbele. Serikali ina mambo mengi ya kufanya kwa sasa kuliko kujaribu kukera watu kwa kuwazuia kutoa maoni yao.
Katika miezi ya karibuni, serikali ya Nigeria imeshutumiwa na makundi ya kutetea haki kama vile Human Rights Watch na Amnesty International kwa masharti makali kwa uhuru wa kiraia. Martin Obono ni wakili wa haki za binadamu.
The Constitution under Section 4 guarantees you freedom.
Kipengele cha 4 cha katiba kinatoa dhamana kwa uhuru wa msingi.
So there are fundamental freedoms within which the Constitution guarantees everybody in Nigeria.
Kwa hiyo kuna haki msingi ndani ya katiba ambazo zinamhakikishia kila mtu nchini Nigeria.
So you have freedom of expression, freedom of speech, freedom of assembly, freedom of association, and the rest.
Kuna uhuru wa kujieleza, uhuru wa matamshi, uhuru wa kukusanyika na uhuru wa kushirikiana na kadhalika.
And now these are all these freedoms.
Haki zote hizi za uhuru zinatoa mwanya wa kuwepo na nafasi ya kiraia.
All these freedoms actually make up what is called civic space.
Ukiminya uhuru huu unamaanisha unakiuka sheria hiyo.
Now, if anything affects these freedoms,
Miswada hiyo ilisomwa mara ya kwanza na ya pili katika baraza la Seneti wiki kadhaa tu baada ya kupendekezwa, ikiwa ni tukio la nadra kwenye utaratibu wa kisheria Nigeria, ambako miswada mingi inachukua miezi kadhaa au hata miaka. Wakosoaji wanawashtumu wabunge kwa kuharakisha miswada hiyo kwa maslahi yao wenyewe. Kwa sasa miswada hiyo imesitishwa kwa muda hadi kutakapofanyika usikilizaji wa umma mwaka ujao, lakini kwa sasa wapinzani wanaendelea kushinikiza miswada hiyo iondolewe.
Santa alifungua boksi la zawadi na kuzirusha kwa wageni katika shamra shamra za sikukuu ya Christmas nchini Jordan mwaka huu, huku maelfu ya watu wakikusanyika katika eneo la maduka katika mji mkuu wa Amman. Katika eneo la Boulevard, raia wa Jordan kutoka kila rika, tamaduni na dini walifurika na kufurahia Christmas toka kuanza kwa mwezi huu. Shughuli mbalimbali za burudani zilifanyika ikiwa ni kuhudumia maelfu ya wageni kutoka ndani na nje ya Jordan, ikijumuisha matamasha ya muziki na vyakula vya hapo. Waandaaji wanasema wageni wanatarajiwa kufikia 500,000 mwishoni mwa mwezi, ikiwa ni zaidi ya mwaka uliopita ambao walifikia 420,000. Katika eneo la Opera Garnier jijini Paris nchini Ufaransa kulifanyika onyesho la kucheza kutoka Swan Lake, ikiwa ni kupinga sera ya kustaafu ya serikali ya Ufaransa. Wachezaji walipinga sera hiyo ambayo inawaruhusu kustaafu wakiwa na umri wa miaka 42, ambapo walifanya onyesho ikijumuisha washiriki 40 lililokuwa na ujumbe kuelezea sheria hiyo wakisema Paris Opera Strike na Culture is in Danger, maana yake ikiwa ni onyesho la Paris limegoma na utamaduni upo hatarini. Wasanii wa onyesho hilo wapo katika mgomo pamoja na wafanyakazi wa sekta ya umma wakipinga mpango wa serikali kuondoa mipango takriban 40 tofauti ya kustaafu na kuja na mpango mmoja tu. Mpango maalum wa kustaafu wa onyesho la Paris Opera ni miaka 42 kwa hiari na ulitambulishwa mwaka 16098 na Mfalme Louis wa 14 na kulifanya kuwa onyesho kongwe kupita yote nchini Ufaransa. Licha ya kuwepo baridi kali, watu walifurika katika tamasha la kitamaduni katika ziwa Orankens nchini Ujerumani katika siku ya Christmas. Takribani wanachama 30 wa kundi la Berlin Seehund wakiwa wamevalia nguo za kuogelea na mapambo ya Christmas walijirusha katika maji ambayo yalikuwa katika sentigredi 5 na ilionekana wakiwa katika hali ya kawaida kabisa. Kiwango cha baridi kinaonekana kuwepo katika hali si mbaya kwao hadi kufikia hatua ya mmoja wa washiriki Jean Muller kutania kwamba ilikuwa zaidi kama vile kuoga katika maji ya moto. Athari za mabadiliko ya tabia nchi yanaonekana katika hali hiyo. Andres Bie ambaye alikuwa amevaa kama Santa alieleza katika mazungumzo yake na shirika la habari la Reuters kwamba alifanya hivyo miaka 3 ama 4 iliyopita na kusema hali ya hewa imekuwa ikibadilika, wakati mwingine ikiwa ni joto huku wakati mwingine ikiwa ni baridi.
Naam, zilikuwa ni taarifa za burudani ndio zinakamilisha Duniani Leo. Tuonane tena kesho. Naitwa Mary Mgawe.